Tena mtazamaji, awamu yetu ya pili ndani ya kipindi hiki Dira ya Mwanamke, ikiwa ni zile sifa 26 za Nana Aisha, na tumeweza kuanza kuelezwa naye Sheikh Juma Ame. Vipi kwanza tutaweza kumtambua alikuwa haswa ni nani? Karibu tena Sheikh.
Taib.
Naam.
Tukiingia kumchagua mwana Aisha, ni shortcut yetu ya kuangalia yule aliyefaulu zaidi.
Naam.
Si kwamba rekodi za wake za Mtume ni tofauti tofauti. In fact, wanavyuoni wamekwenda katika research ya kuona wake 14 waliolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale 9 ni wale waliobakia wakamzika.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna watu hutofautisha tofautisha, lakini kuna wake Mtume alioa akawaacha, kuna wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa haku mambo marefu, tutakuja wadondoa moja moja. Sasa kuna mwanamke kama Mwana Khadija.
Naam.
Mwana Khadija rekodi yake haikuvunjika, haikuvunjwa. Aisha namna ya bidii yake hakuweza kuvunja rekodi ya
Bi Khadija.
Mwana Khadija. Tuelewa vizuri.
Naam.
Lakini tunataka kuileta katika mikono ya binti zetu. Binti mdogo huyu, kwanza kuna kisa cha kutetanisha hapa. Ameposwa miaka 6 Mwana Aisha. Kuna nini? Mtume kwao katika Bani Hashim walikuwa wamejaa wanawake, katika Bani Zuhra walikuwa wamejaa wanawake. Baada ya kumwacha Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaangukia Mwana Aisha. Akakaa ni mchumba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akahamia Madina. Mwana Aisha amekuwa sasa ni mwanamke. Katika mipango ya malezi ya Kiislamu, mtoto wa kike akifika miaka 9, anything can happen. Be careful.
Yes.
Tuelewana vizuri. Sasa yategemea siha yake, mazingira yake, mwili wake, yategemea, hawako uniform. Aweza kufika miaka 9 akawa akali mbichi mno, lakini akifika miaka 9 kwa kimalezi ya kitabia zilizokuwa confirmed katika sharia.
Naam.
Wacha hii habari za kelele kelele za miaka 9 miaka 9, hawataki kujua kulitokea nini. Tuelewana vizuri. Mbona Mwana Aisha hakucomplain? Mbona hakumwambia mamake? Wakisikizana sana. Mwana Aisha na mamake wakisikizana sana. Mbona hakumwambia Umm Ruman, kwa nini wanipeleka? Ushaona? Ikiwa si Mwana Aisha, Mwana Aisha alikuwa na brothers wake, Mwana Aisha alikuwa na ndugu zake, Mwana Aisha alikuwa na mashangazi. Abubakar Siddiq alikuwa na dada zake, hakuwa peke yake. Mbona hawakumshauri Abubakar, mbona wampeleka mtoto? Nini kilitokea?
Mchanga kile, naam.
Tunatakiwa kujua. Tukikaa na kina ustadhi hawa wanatuletea timu za mpira, nani champion, kocha gani smart, lakini hawatuletei nyumba hii ambayo lau ingeigizwa. Yani saa nabii Mwenyezi Mungu asema, enyi wake wa Mtume, lastunna ka ahadi minan nisa, hamufanani na yoyote katika wanawake ulimwenguni. Inittaqaitunna, ikiwa mtatumia vyombo vyenu vya takwa, vya heshima, vya tawadhu, vya isma ile kujihifadhi na kadhalika. Tuenda vizuri, tunataka tuiangalie hii nyumba ilikuwa vipi.
Naam.
Kwa hivi huyu ni mtoto binti ya Abubakar Siddiq, lakini tumwache Abubakari na Mtume, rafiki yake.
Naam.
Abubakari alikuwa rafiki yake Mtume hata kabla ya Uislamu. Ni watu, si kwamba ilikuwa ni posa geni, ni mgeni kwenda kuposa mgeni, sijui kama wanielewa.
Naam. Naam.
Ni watu waliokuwa marafiki kwa sababu wao ndio waliokuwa na tabia za kufanana. Abubakar Siddiq na Nabii Muhammad walikuwa na tabia tofauti na baia na mazingira ya Maka yalivyokuwa.
Allahumma.
Mazingira ya Maka kama vile yalivyokuwa jahilia, ushirikina, ulevi, uchafu huu wa kibalaa balaa. Watu wataka kumoa mwanamke kwanza aende akatestiwe, apite kwa nani, yani tutakuja.
Akague mzigo kwanza.
Ni mambo, lakini kitu ambacho nataka kukieleza kwa ufupi hapa ni kwamba ni mazingira yaliyokuwa tata tata sana mpaka kuja Mtume.
Allahumma salli.
Wakatokea Abubakari na Mtume, ndio vijana waaminifu, ndio vijana si washirikina, hawakuabudu masanamu. Abubakar alichukuliwa na babake akapelekwa nyumba ya masanamu, akaambiwa haya, hawa ndio miungu wako waabudu. Hawa. Lakini mzee akamwacha Abubakar akatoka kwenda shughuli nyingine. Abubakar akawatizama miduda mipumbavu imesimama simama pale, hawa akasema nao hawamjibu. Akamwambia yule mkubwa, mimi nina njaa, kimya. Akamwambia mdogo wake, mimi nina njaa, kimya. Mimi sina nguo, kimya. Hawa ndio mimi nitakaowaabudu hawa. Akachukua jiwe akampiga yule mkubwa. Kile kisa cha Ibrahim kilifanywa na Abubakar Maka. Babake hayuko, ingekuwa balaa.
Naam.
Akachukua jiwe your test, yani fikra zake, akampiga yule mkubwa, likavunjika likaanguka. Hasa sasa Mungu wa kuanguka huyu, yeye ameanguka, mimi mfanyeje? Tuelewana vizuri. Huu ni upuuzi. Akatoka. Abubakar hakuwahi kuwa mlevi.
Mhm.
Alifanya testi moja tu, kwenda kwa mlevi mmoja. Alipita pale akamwona mlevi mmoja. Mlevi limelewa, yuwachukua choo akitaka kula, akikileta karibu na mdomo asiki harufu mbaya, akatupa.
Nasikia.
Akawa yuwafanya hivyo, akirudi jaa muuma, aona kile ni chakula. Watu wakiwa walevi hufika hivi, sitagusa mimi mambo haya. Usaelewa? Sasa kwa kutolewa na kwa kuwa mwaminifu, mfanyaji biashara aliyekuwa na misimamo, hakudhulumu mtu kwa biashara yake na mambo kadha wa kadha, alifanana sana na tabia za Mtume Muhammad, wakashikana. Ndiyo sababu ya kushikana, wakawa wasikizana sana, mashauri mamoja, fikra moja, kwa sababu ni wao tu waliokuwa, watakuweko waili watatu pengine kama wao, lakini wao ndio waliomwilikwa.
Mm.
Wajua hata nyinyi watu wa kamera hamtafuti habari kwa kila mtu, mtaangalia wale ambao
Mm. Mwenye kuweza kusema na kuyaweza.
mkiwataja mtaonekana mumfanya kazi, utaelewana vizuri.
Mhm.
Ndio waliomilikwa Mtume Muhammad na Abubakar, wakawa hawahudhurii sherehe za masanamu, hawahudhurii sherehe za walevi, hawahudhurii mambo ya upuzi.
Ndo tukaambiwa masala ya kutafuta urafiki ama usuhuba na mtu, nenda na mtu ambaye ataweza kukuongoza, ndio kama hivyo.
Nenda na mtu ambaye aweza kukuongoza, atakusaidia. Huyu rafiki yako, kama Mtume alivyopiga mfano, rafiki mzuri, Mtume asema, aiambia dunia, rafiki mzuri ni kama yule muuzaji perfume.
Allahumma salli sallam.
Wewe unkwenda duka la muuzaji perfume, pengine atakutia na wewe, mwana, kumekuja hii perfume mpya hii bwana, hebu isikize. Ushapata, ushanuka vizuri, ushaelewa? Au atakuwa pale auzapo, kwa sababu alimuuzia huyu akampuliza kidogo na huyu kidogo, pamekuwa pale panuka vizuri, wewe enjoy, wenda wakaa pale, alhamdulillah, wapata harufu nzuri.
Harufu za kunukia. Naam. Mhm.
Kwa hivi harufu rafiki mzuri ni kama muuzaji perfume, atakuambukiza tu.
Mhm.
Sijui kama tuelewana, atakuambukiza tu.
Yes. Naam.
Hataweza kuja nyumbani mara nyingine. Mimi husema sikia hizi perfume tumpako msikitini, kuna bwana leo karimu rafiki yetu ankuja na kichupa haswa, si mimi tu peke yangu tu
Wajitetea.
najitetea mapema, mshaelewa. Sasa
Mhm.
rafiki mbaya ni kama welda, kazi za mchomaji vyuma, aunga hiki akiunga hiki hivi na hivi.
Mhm.
Yule atumia moto, chuma na chuma ndio kiunganishwe, ule moto hutoa tete mara nyingine. Ukenda katika kiwanja chake na rafiki yako, ukenda akakupa kiti ukakaa, chunga sana kanzu yako itapata zile tete, wala huwezi kumlaumu, ndio kazi yake.
Huenda ikachomeka. Naam.
Huenda akakurithisha tete tete zile. Ukae pahali pazuri kujikinga na tete tete, lakini harufu ya chuma kikichomwa na chuma hutoa na harufu mbaya, basi waweza kutoka na dhiki namna hiyo.
Watoka na ule moshi wake.
Kwa hivi rafiki mzuri, hata ukajiona uko smart vipi, maadamu wewe na yeye mwaitwa marafiki, mwaigizana, tutaelewana vizuri.
Naam.
Waarabu wasema at-tabu yasruqu at-tab, mara nyingi tabia huiba tabia ya mwingine. Ndio hukumwadmaya kwa kuchoma chuma chake, hukumwadmaya, lakini jivu lake lile unkana koti lako hivyo kuja ukienuka kufuta hakumalizi. Waweza kwenda kuulizwa leo watoka wapi? Ni kweli au si kweli? Kwa hivi kuna athari za wazi wazi kukaa na rafiki mwema, kukaa na rafiki mwovu. Wamsikia mtu ni mswalihina lakini kuna mlevi fulani ni rafiki yake sana kwa mashauri. Bwana yule mwone vile vile ni mlevi, ukimpata soba, mashauri yake, maneno yake ni mazuri sana, na wewe unayo maneno ya kilevi, kwa sababu kumpata soba na kutompata soba, kipimo hiki unacho wakijua wewe, lakini yule ni mlevi,
Na si kwamba malengo yake ni kumnasihi aondokane na tabia hii.
wala wewe humnasihi kuwa aondoke na tabia zile. Wewe ni mswalihina mno, ni msafi sana, lakini una rafiki yako mlaji riba mwanihino, atakukhafifishia tu kwamba basi riba dunia hii utaihepa vipi riba hiyo? Kanzu yako ulioivaa ni riba, wewe wajua inunuliwa kwa pesa za hili duka ulilokuwa nanunua wewe hii ulipeleka wewe pesa zake, azijua mwenyewe yule nguru pengine kanzu hizi zililetwa kwa mkopo wa riba, atakupakapaka hivi ukishtuka na wewe kirahisi umo.
Kweli, kweli Sheikh.
Na nilikwambia Salmani al-Farisi, sahaba mkubwa wa Mtume sallam, alipooa anshapelekwa nyumba ya mkewe, kukaja grupu sasa, watu wa kumpa tahnia, watu wa kumletea zawadi, yule anleta hivi.
Naam, naam.
Akamwambia tokeni, shukran na washukuru kwa yote mulionayo, rudini majumbani mwenu. Nini? Aogopa mkewe asiambukizwe na waliokuja.
Maanake walikuwa ni watu wenye na chao.
Ni watu wenye chao, ni masahaba, ni watu wale ambao ni watu wa kuzingatiwa, wana athari zao, ni wageni wengi usiku wamekuja wote hawa. Uchukuliwa mke wako we kila ukiwa jamaa time ambaye bado akali atengezwa, akali afanywaje, akali afanywaje, akija akitoka kama paka kwa kutengezwa. Jamaa, siye mke nilimposa huyu, mimi nilimposa mke mwenye uso na macho mazuri, ampakwa pakwa amekuwa la ilaha, mwambia nenda kaoge, hebu tafadhali kaoge, wantisha.
Kama teusi. Tutarudi Sheikh, tutarudi. Tuende kwenye pumziko letu lingine. Kwako wewe mtazamaji, nadhani unafurahia mada tulionao hivi kama ninavyofurahia mimi, na kusihi ubaki nasi.